Harmonize yuko na utaratibu wa kuachia ngoma kila siku ya Ijumaa, ndivyo ambavyo alitu announce pia na meneja yake Kajala pia alituweza kutu announce kwa maana ya kututambulisha kwamba kila anapofika siku ya Ijumaa atakuwa anaachia ngoma hii. Huu utaratibu pia unaonekana kuigwa na hasimu wake upande wa pili kwa maana ya Diamond Platnumz, naye ametangaza kuachia ngoma siku ya tarehe 7 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa, ngoma ambayo amesema atamshirikisha Muhindi. Kuna Muhindi pale ambapo amefanya naye collab hiyo. So watu wakasema kwamba Simba sasa hivi anamkopi Konde Boy, anamkopi Harmonize, mtoto wake mwenyewe ambaye amemtambulisha kwenye game, kijana ambaye ameonekana kumfunza vitu vingi sana. So na yeye ameona, je, Ijumaa kuna upepo ama tu anataka kuzima ngoma za Harmonize? Na kama anataka kuzima ngoma za Harmonize, je, ataweza ama itakuwaje kuwaje? So mambo yakawa mengi sana, nikaona sio mbaya niweze kukusogezea na wewe hili na uweze kuishi nalo, alafu ujue kwamba hiyo siku ya Ijumaa ngoma ya Konde na ngoma ya Monde, ipi ambayo itaenda zaidi na ipi ambayo itachukua kurasa nyingi zaidi na itazungumzwa zaidi na ambayo itafanya poa zaidi. Drop your comment kupitia comment section, usiache kusubscribe na kuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ya mastaa ndani na nje ya Bongo. Hii ni Bongo 20 TV, tukutane tena wakati mwingine.